Mnaingia huko sasa. Oya, oya.
Taratibu.
Mnaingia huko.
Eliza, njoo njoo njoo, pita chini, bonyea chini.
Na baada ya
Usiende sana, usiende sana, usiende sana.
Pita chini, pita nenda, pita nenda.
Ambapo alisimulia kisa kizima kwamba alikuwa ametekwa na akahifadhiwa mahali. Alitunzwa kwenye chumba ambako hakuruhusiwa kuona wala kufanya kitu chochote, alikuwa amefungwa, na kipindi chote mikono ilikuwa imefungwa pamoja na miguu. Alikuwa anaachiwa tu kwa ajili ya chakula, na chakula walikuwa wanampa ushirikiano, wanamuuliza anachotaka, wanamprovide. Lakini anachoeleza ni kwamba kila tulivyokuwa tunafuatilia waliendelea kupata hofu kubwa ambayo ilikuwa inafanya waone kwamba karibu tunawafikia. Lakini press yako ya jana ndio imetoa majibu yote. Fajili wakawa na maamuzi ya kumchukua kwa ajili ya kumwachia. Tukamuuliza kama walimweleza motive ya kumteka. Ameeleza kwamba ilikuwa ni kwa nia kipato, kwa swala la kudemand fedha. Lakini kila alipowaambia kwamba yeye ametekwa, hana namna ya kutoa hela, wampigie baba yake, akatoa namba, walikuwa wanakataa, wakijua polisi wako karibu mno. Kitendo cha kutoa ile namba, basi yeye atatiwa mbaroni. Basi afande, tukaendelea na ufuatiliaji. Baadaye tulikuja kukagua gari. Hii gari asubuhi, kwanza tulihakikisha kwamba ni gari yenyewe kwa kuziangalia namba ambayo iko kwenye vioo. Walijaribu kufuta tracing, lakini kwenye vioo namba ile ambayo tulikuwa tunafuatilia ndio yenyewe. Lakini kwa sababu za kitaalamu tulisubiri wataalamu wetu wakagua tukio, ambao baada ya kuja sasa kukagua tumefanikiwa kupata silaha nne na SMG moja, lakini tuna pistol tatu. Viko hapo, tumeona tukusubiri ili uweze kuongea na waandishi wa habari. Karibu afande.
Asante. Awi. Awi. Mambo. Haya. Ngoja kwanza jamani, mtulie kwanza, niangalie silaha alafu nizungumze. Hii kwa kweli kuwashukuru sana wananchi na hasa wenyeji wa Dar es Salaam ambao wamekuwa wanatupa taarifa nyingi kuhusu uhalifu huu ambao ulifanyika tarehe 11. Nawashukuru sana sana wana Dar es Salaam na wananchi wote wale wazalendo waliokuwa wanatupa taarifa, ndio imetufanikisha.